Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyihi al-amin Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Ayuha al-hudhur, ma as'ada hadha al-liqa'a. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala na kutanguliza himdi nyingi na shukurani kutujalia kukutana siku ya leo ambayo kwa hakika ni siku ya 22 mwezi wa 3 Rabiul Awwal, kalenda yetu ya Kiislamu na Kiswahili ni mfungo 6. Kwa hivyo leo ni 22 mwaka 1447, 1447, sawia na siku ya 14 mwezi wa 9 Septemba mwaka wa 2025 miladia. Na tukiwa katika hafla leo kwa ajili ya watoto wetu, wanafunzi wetu katika ukumbi huu, sehemu tukufu hii ambayo ni Markaz Hanifiyati Samha. Allah tabaraka wa taala hifadhi na hifadhi msimamizi wa sehemu kama hii Fadhilatu Sheikh Ali Bahero na wenzake wote ambao wanashirikiana naye na wazazi na wanafunzi. Tunaanza barnamij yetu rasmi, na kwanza tutatanguliza kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Mmoja katika wanafunzi wetu wa Markaz ya Hanifiyati Samha atusomee ma tayassara min ayatin bayinat. Al-ukht afadhila, mwanafunzi wetu dada Anisa hafidhaha Allah, faltatakaddam mashkuratan maajuratan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran 'aziza. Huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudus samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Liyudkhila almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa yukaffira anhum sayyi'atihim wa kana dhalika 'inda Allahi fawzan 'azima. Wa yu'adhiba almunafiqina walmunafiqati walmushrikina walmushrikati adh-dhannina billahi dhanna as-saw' 'alayhim da'iratu as-saw' wa ghadiba Allahu 'alayhim wa la'anahum wa a'adda lahum jahannam wa sa'at masira. Walillahi junudus samawati wal ard wa kana Allahu 'azizan hakima.
Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziru wa tuwaqqiru wa tusabbihu bukratan wa asila. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, huyu ni mmoja katika wanafunzi wa Markaz Hanifiyati Samha hapa Bakarani, na walillahi alhamdu ni katika wale miongoni mwa jumla ya hafidhat wa hamilat likitabillahi alaziz, ni hafidha. Alhamdulillah, kitabu cha Allah tabaraka wa taala kiko katika moyo wake. Jaa an-nabiyuna bil ayati fansaramat wajiitana bikitabin ghairi munsarimin ayatuhu kullama tala almada jududun yuzayyinuhunna jamalul itqi wal qidami. Huo ndio utamu wa Qur'an, na Allah tabaraka wa taala tumuomba insha Allah amuhifadhi huyu mwanafunzi na wenzake, na Qur'an iweze kubakia mpaka mwisho wa maisha yao duniani, insha Allahu taala. Baada ya hapo sasa tuna shairi la kukaribisha wageni wetu, wageni mashekhe ambao tuko nao karibu hivi sasa, tuko nao karibu, watakuja mezani katika maandalizi fulani, tutawaona mbele yenu. Lakini tuna shairi la kukaribisha hawa wageni waliotutembelea leo, na litatolewa shairi hili na Banat wa Markaz Hanifia. Banat wetu, wasichana wadogo, wanafunzi wa Markaz Hanifia, njooni mtutolee shairi la kukaribisha wageni. Wageni karibuni, wageni karibuni, wageni karibuni, na wenyeji pia karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni, karibuni, karibuni Hanifia, tunawakurubisheni nyote muwe maridhia.
Sasa ni wakati wa vile vile kusikia Qur'an ikisomwa na mmoja katika hafadha waliohifadhi kitabu cha Allah tabaraka wa taala hapa hapa Markaz Hanifia, ambayo ina kismu tahfidh na ishatoa dufaat katika Banin. Mtoto wetu ambaye si mwingine isipokuwa ni Mu'tasim. Huyu alhamdulillah amehifadhi kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Aliona mkubwa wake amehifadhi, al-akh Muhammad bin Sheikh, na yeye akasema na mimi sibaki nyuma. Na Mu'tasim na yeye amehifadhi, na leo atapata shahada insha Allah, na vile vile atapata na labda na shahada ya sadis pia, amemaliza faslu sadis. Mimi mwalimu wake. Yuko wapi Mu'tasim? Ukimwangalia wadhani ni wa faslu thani ibtida, very small and very short but very brave and very intelligent. Masha Allah, barakallahu fik. Khair, atusomee Qur'ani inshallah kijana wetu Mu'tasim bin Sheikh Ahmad bin Sheikh Ali Ahmad Bahero.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabi wa Qur'anin mubin. Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Dharhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun. Wama ahlakna min qaryatin illa wala kitabun ma'lum. Ma tasbiqu min ummatin ajala wama yastakhirun. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون. لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Nenda kwa njoo Mu'tasim. Njoo. Mara yangu ya kwanza kumwona huyu kijana. Allahumma barik, Allahumma barik. Semeni mashallah tabarakallah. Na mara yangu ya kwanza kusikia mtu Kenya yosoma kwa sauti hii. Sijui nimemkumbuka Sheikh mmoja aitwa Hazaa al-Balushi. Wamjua? Sio? Hazaa al-Balushi. Kuna Sheikh mmoja Kibulushi aitwa Hazaa kutoka Oman. Usoma hivi. Inshallah siku moja Allah akijalia kija Nairobi, nitaambia kuna kijana lazima uje umsalimie inshallah. Allahumma barik Allah. Karibu sana. Na zawadi yake nitampa baba.
Mashallah, shukran. Kaka yetu mdogo Alakh Mu'tasim, kwa hakika tumefurahi Na Allah tabaraka wa taala amzidishie, na walio katika kismu tahfidhi na wafanye bidii wakamilishe hifadhi yao kama alivyokamilisha huyu, na wengine wajiunge na wazazi vile vile, tuhimize watoto wetu. Baada ya hapo sasa twaingia katika kalima fupi, kalima fupi ambayo itatolewa na watoto wetu wadogo wa markaz hapa Hanifia Banin, wadogo wa markaz Hanifia, njooni mtupe kalima fupi kwa leo katika kongamano letu. Njooni Banin wa markaz, mtupe kalima kasira, kalima ambayo ni fupi. Takbir, takbir, mashallah. Falyatafaddalu mashkurin maajurin.
أحييكم تحية الإسلام، تحية طيبة جميلة مباركة، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الآباء الأعزاء، قد رأيتم بعين بصيرتكم نتيجة مركزكم لأنكم أهلا به، فأخبروا إخوانكم ليأتوا كي يستفيدوا بما استفدتم به من النتيجة، فمن رأي كمن سمع. وشكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
طيب، هل فهمتن أيها السامعات؟ فهمتن؟ هو هم تكلموا باللغة العربية وكلنا عرب، لسنا بالعرب، ولكن تعلمنا لغة العربية ونعمل باللغة العربية، فجزاهم الله خير. هم كانوا يقولون أن نرسل أبناءنا إلى هذا المركز ليستفيدوا كما استفادوا. هل أنتن مستعدات ترسلن أولادكن إلى مركز حنيفية؟ إن شاء الله، بارك الله فيكن. Tunashukuru kalima hiyo fupi lakini nzuri sana. Manake hapa Sheikh Jamal labda sijui kama nakumbuka, tuna kitengo haswa cha lugha ya Kiarabu na ishatoka dufa kupitia katika manhaj dirasi ya Jamiatul Imam Muhammad ibn Saud Riyadh, silsila ya lugha Arabia. Tulikuwa na wewe Rafu, wajua ile silsila ya diplom hapa vile vile Sheikh ameiweka na alhamdulillah imetoa faida kubwa, na wanafunzi wajaribu kusema na kuzungumza kwa lugha ya Kiarabu kwa njia ambayo wanaweza. Kwa hivyo insha Allah sasa tuingia katika khutba ya Banin wa Markaz. Khutba khasa, ile ilikuwa ni kalima, sasa ni khutba. Sasa ni khutba itakayotolewa na Banin wa Markaz Hanifiyati Samha. Tuko katika kumalizia malizia. Jamaa Banin, njooni mtupe khutba mlio tuandalia insha Allahu taala. Wanaleta khutba, hawaleti khitba. Kuna khutba na kuna khitba, na mnajua alfarqu bainahuma. Kwa hivyo hawa ni makhutaba, makhutaba sio makhutab. Fadhalu mashkurin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. تمثلنا أمام حضرتكم نيابة عن أساتذتنا وزملائنا الدارسين في هذا المركز العظيم مركز الحنيفية السمحة لنعرض أمامكم شعرا معروفا لدى الجميع من الدعاة للشاعر المعروف معروف الرصافي حول ما يقال في الإسلام. يقولون في الإسلام ظلما بأنه يسد ذويه عن طريق التقدم، فإن كان ذا حقا فكيف تقدمت أوائله في عهدها المتقدم؟ وإن كان ذنب المسلم اليوم جهله، فماذا على الإسلام من جهل مسلم؟ هل العلم في الإسلام إلا فريضة؟ وهل أمة سادت بغير التعلم؟ لقد أيقظ الإسلام للمجد والعلا بصائر أقوام عن المجد نوم، وحلت له الأيام عند قيامه حباها وأبدت منظر المتبسم، فأشرق نور العلم من حجراته على وجه عصر بالجهالة مظلم، ودق حصون الجاهلية بالهدى، وقوض أطناب الضلال المخيم، وأنشط بالعلم العزائم وابتنى لأهله مجدا ليس بالمتهدم، وأطلق أذهان الورى من قيودها فطارت بأفكار على المجد حوم، وفك آثار القوم حتى تحفظوا نهوضا إلى العلياء من كل مجتم، فخلوا طريقا للبداوة مجهلا وساروا بنهج للحضارة معلم، فدوت بمستن العلا نهضاتهم كزعرع ريح أو كتيار عيلم، وعما قليل طبق الأرض حكمهم بأسرع من رفع اليدين إلى الفم، وقد حاكت الأفكار عند اصطدامها تلألؤ برق العارض المتحزم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allah wajaze hawa vijana kila la khairi. Semeni amin. Semeni amin. Hawa vijana na wale waliokuwa kabla ya hapo walikuwa wakizungumza kutumia lugha gani? Ya Kiarabu, kuonyesha kwamba kila Muislamu atakiwe awe na raghba na hamu ya kujua lugha ya Kiarabu. Tunaingia katika marhala ya mwisho ambayo ni marhala ya manhu shahadat alilmiya, shahada za kiilmu. Kabla ya kwanza na shida. Naam. Marhala ya kumaliza shahada za kumaliza marhala ibtidaiya faslu sadis primary level, na sasa wako form 1, form 2 na form 3, na wengine wanaendelea wengine kama kawaida hawafaulu wote, wenye kukimbia washakimbia, na leo wenzao wanapewa shahada.
Kuomba rahama ibariki Hanifia, kuitumikia dini yetu Islamia, wafuzu akhira na dunia. Ya Ilahi Mola jalia, tuhifadhie Hanifia. Ya Ilahi Mola jalia, tuhifadhie Hanifia. Ya wafunza walosilimu na kukuza yao elimu, wakataza yote haramu, wahimiza mambo adhimu, wape izza Mola karimu.
Takbir. Mashallah, takharrajna, takharrajna, tumemaliza, tumemaliza, lakini ndiyo mwanza. Lakini umefanyaje? Mwanza sasa insha Allah. Watoto hawa tuwaombeeni dua, wavulana hawa wanne, lakini si wavulana peke yao, hawa ni wavulana na watoto wa kike itakuwa ni baadaye, na kutunikiwa shahada zao na wageni wetu kina mama tuliwasikia na muallimat wa marakiz islamia tofauti tofauti walio hapa. Kwa hivyo hawa ni watoto wa kiume waliomaliza faslu sadis na sasa wanaendelea na marhala ya mutawasita. Allah tabaraka wa taala wahifadhi, Allah tabaraka wa taala wafungulie khairi katika maisha yao, na wazazi Allah tabaraka wa taala awape himma watoto hawa wapate kuendelea inshallah. Sasa tunawapa shahada, na walikuwa na wenzao, kila mmoja ajua mwanangu naye alikuwa na yule Mahmudi. Mahmudi kwa Mwanangu alikuwa na yule Mutasimu, Mutasimu yuko wapi? Sasa na wao wako yuko wapi? Bado anayo nafasi ya kurudi, bora tu hakufanya kosa kubwa hapa. Sheikh Bahero ni murabbi, ni mlezi, atakuwa ni mwenye kumkubali inshallah. Shahada ya kwanza ya sadis ni ya mwanafunzi Mahmud Ahmad Ali. Mahmud Ahmad Ali huyu amepata excellent, yani mumtaz, excellent marks na grade kubwa kabisa, mashallah Mahmud katika wanafunzi wetu. Jazakallah khair Mahmud, asante. Mashallah, mashallah, mashallah. Shukran Mahmud, fanya bidii. Uko thani mutawasit sasa au thalith? Awal mutawasit inshallah, fanya bidii, baada ya miaka miwili utapata na nyingine. Mwanafunzi mwenye kufuatia ni Abdul Aziz Shafiq Abdul Aziz. Abdul Aziz Shafiq Abdul Aziz. Takbir. Huyu mwanafunzi amepata jayyidu jiddan, very good. Very good. Yule mwenzake amepita very good, akapata excellent, na huyu ni very good. Mashallah Abdul Aziz, barakallahu fik. Allah kuwafikie kila la khairi na uendelee na masomo mashekhe wa kesho insha Allah taala. Mwanafunzi mwingine anayefuatia ni Mutasim Ali Ahmad. Mutasim nani? Sheikh Bahero, mashallah. Takbir. Jamani, mpaka mimi pia nasikia kitu lakini kizuri, kinaitwa si hasad, kinaitwa ghibto katika lugha ya Kiarabu. Mashallah. Wajua, sema na ufanye. Sema watoto wasome dini, na wewe pia watoto wako wafanyaje? Sio watoto wasome dini na wewe huna hata mmoja ambaye ansoma. Hakusoma kule madrasa nzomwa, kuna kusoma kuzomwa. Huyu ansoma na hao wenzako ansoma. Kakaangu mdogo Mutasim Ali Ahmad, jazakallah khair, Allah kujalie uendelee vizuri na ufaulu inshallah. Sawa? Ha, na vile vile na shahada ya tahfidh wakati mwingine insha Allah taala. Mwanafunzi mwingine Mujahid Talal Umar. Mujahid Talal Umar, kwa wapi Mujahid? Oh, Mujahid kweli bwana wewe, mashallah. Kwanza huyu Mutasim ambaye ameondoka huyu, na yeye amepata excellent. Ampata nini? Kiarabu huitwaje? Mumtaz. Mumtaz masharaf. Ampata mumtaz kaka Mutasim, Allah muhifadhi. Na huyu ndugu yetu kijana wetu Mujahid Talal, na yeye vile vile amepata mumtaz. Amepata Kiingereza, Kiswahili, Kiswahili. Kwa hivyo Mujahid, na wewe insha Allah, Allah kuafikie kila la khairi. Fanya bidii insha Allah, fanya bidii. Ha, tushamaliza masala ya shahada za watoto wa kiume. Wamebakia watoto wa kike. Markaz nafundisha watoto wa kiume na inafundisha watoto wa kike. Mimi naishi mbali, ingawa ni mwalimu hapa, kwa sababu nikisema watoto wangu wasome hapa itabidi nauli yangu, nauli ya watoto kwa siku nitumie 7,000. Manake watoto ninao si haba, alhamdulillah. Lakini nasema hivi, mimi ningekuwa naishi maeneo haya kama mzazi, Mwandoni, Bakarani, Kongowea, Kisauni, Magogoni, Makwapani, singeridhika isipokuwa mtoto wangu asome Markazul Hanifiyati. Singeridhika, ningehakikisha mtoto wangu asoma Markazu Al-Hanifiyati. Mlete mtoto Markaz Hanifiyati Samha. Sitaki nichukue wakati wenu, lakini kuna mtoto hapa, si mmoja, wawili, wawili, watatu, tulikuwa tuwasomesha hapa, hawakumaliza masomo, wakahepa bila ya kumwambia hata Sheikh Bahero. Sheikh Bahero wasameh, na mama wasameh vile vile. Wakaenda madrasa nyingine, wataka klasi za mbele, madrasa kubwa za kuhitajika, kubwa kubwa kweli kweli, na huko hawajamaliza masomo na klasi zao za nyuma.
Mara wakija kule na mimi niko kule nasaidia kama mwalimu pia. Wewe juzi nakusomesha Markaz Hanifia Bakarani, hujamaliza wewe wataka thanawi, wataka high school level, na hujamaliza hata mutawasit. Ndio anza sema ustadhi, man satara musliman, man satara. Nikaona babake atakuwa na mamake ni marafiki zetu, watu wetu. Nikasema albala'u muwakkalun, nisije nikasema ikawa sababu ikawa nini. Akaingia, sikuamini. Watoto wale walifaulu vizuri sana, walifaulu vizuri sana sana, na hawajamaliza hapa class, lakini walikwenda kule, wamekwenda klasi za mbele, na madrasa si ndogo, nikiwatajia wengine hata mtashangaa. Ni kwamba ndugu zangu, ningependa jambo hili ningelisema, shekhe mwenyewe hayuko, lakini Allah mzidishie.
سعدا لجيل ينشد القرآن حفظا ووردا حرزه وبيانا، ويروم للحلقات والذكر الندي، يسعى ليروي قلبه الظمآن. بشرى لكم يا راغبين ملاذكم، حصن حصين للهدى عنوانا، دار بها علم الكتاب منارة، للخاتمات وحافظ القرآن، دار لنا فيها من الآداب والقيم العريقة روعة ألوانا، في دارنا نجني ونغرس بذرة، نرجو بها عند الإله جنانا.
Sasa baada ya shahada za kumaliza marhala ibtidaiya primary level, sasa kuna shahada pia za kismu tahfidh, hifdhul Qur'an al-Karim, wale watoto waliohifadhi Qur'an na leo wapewa shahada. Na kwa hakika kuna shahada hapa ya namba 29 na kuna shahada nyingine nambari 30. Ina maana huko nyuma kuna shahada namba 1 mpaka namba 28. Na leo Markaz katika masala ya tahfidh inatoa shahada ya wanaume tu peke yao 29 na wanawake na mwanamume mwingine 30 katika watoto wetu 29 na 30. Takbir, takbir! Allah wajaze kila la kheri hawa vijana na wajalie Qur'an, kitabu cha Allah, kifanye kazi katika maisha yao na katika nyumba zao na vizazi vyao. Leo mnapewa shahada watoto wetu. Shahada hizi ukiangalia hawana madevu, si kama sisi leo, alhamdulillah. Lakini katika kuendelea kusoma mtapata shahada zingine mna madevu kweli kweli. Huko mbele mkiwa mko jamia insha Allahu taala, mkiwa magister, mkiwa doktor, PhD, mtakuwa siku hiyo mnapewa shahada na huku mna madevu. Allah epushe na mvi. Mna madevu tu Jamal, kwa sababu mvi wengine wanaona ni udhia, sio? Si udhia, si udhia, ni busara. Kwa hivyo leo alhamdulillah vijana wadogo hawa wallahi ni neema kubwa sana. Miaka yao nayaona yameandikwa hapa, siwezi kutaja, lakini ni watoto kwa hakika wazazi wao wamesimama kidete. Ukiona vaelea ujue haiwezekani, msione kwa wapewa hivi hivi. Jamaa waamshwa asubuhi, waambiwa someni, simama, wacha kulala, shika msahafu, fanya muraja. Ndio leo wakapewa shahada kama hizi. Wazazi hawa isiwe mwisho, isiwe mwisho. Himiza na sisi wengine tufate mkondo huo huo insha Allahu taala. Kwa hivyo shahada ya kwanza hapa ambayo ni shahada nambari 29 ni ya kaka yetu mdogo Mutasim Ali Ahmad. Takbir, takbir! Allah muhifadhi kijana huyu, amhifadhi sana huyu kijana. Mashaallah, ana na shahada na ana na senti. Hizi ni original, usifikirie ni fake. It's original money.
Kabisa hizi, na zingine ni pound za Uingereza. Na keti chini, mashallah, shukran, shukran, mashallah, mashallah, mashallah. Astahiki zawadi, astahiki zawadi hao watoto. Kila tokaye hapa tukimaliza, njoo shika mwanangu, shika kwa roho safi, kwa roho na kumwombea. Na mtoto mwenzako kumfanyia hivyo huwa ushajifungulia na wewe wako atafanyiwa hivyo, lakini na wewe oho, shauri zako. Haya, mwingine Mujahid Talal Umar, takbir, takbir. Sasa katika tahfidh Mutasim grade 2 jaidu jiddan, na Mujahid Talal pia jaidu jiddan grade 2, sio grade 2 za shule bana, hii ni grade yani ya shahada. Mashallah, takbir. Allah muhifadhi mtoto wetu na wazazi wake, tunawaombea Allah tabaraka wa taala awazidishie hamu ya dini insha Allahu taala. Kwa hivyo tunashukuru sana, na kabla ya hapo kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kushukuru Sheikh Hafidhahullah Sheikh Bahero juhudi yake, na kushukuru vile vile Ummul Markaz, mama ambaye asubuhi yuko nao, jioni, siku nyingine huwa mimi niko hapa siku za mivua, lakini alhamdulillah mpaka wameweza kufikia hivi, na wengine wako njiani na wengine washatoka. Basi tuwaombee na Allah tabaraka wa taala sisi pia tupe vijana wa sambuli hiyo insha Allah, ambao watakuwa wanahifadhi kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Mimi nitakoma hapa, na sasa nina mwalika rasmi Sheikh wetu, mudiri wetu wa markaz Sheikh Ali Bahero aje ahitimishe pale palipobakia na ajaze pale palipopungua insha Allahu taala. Na washukuru wote ambao mmevumilia mpaka wakati huu, na tusikize kalima muhimu sana ya Sheikh, khitamuhu misk, lakini albala'u muwakkalun, sisahau. Sheikh, jazakallah khair.
Haya, tayib. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sizidishi jambo lolote isipokuwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa hudhuri yenu na kwa wageni wetu walioitikia mwito wetu. Man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah. Tunawashukuru kwa hivyo. Na pia nachukua hii fursa kumtakia udhuru. Pengine mtaona katika barnamij kumeandikwa Dr. Mujahid. Wewe unapanga na Mungu anapitisha. Kuanzia jana usiku ilikuwa ni muasala tu, ni mawasiliano tu na doktor. Lakini angalia, Mungu kama jambo hakuliandika kabisa, litapita lile aliloliandika Mwenyezi Mungu. Usubuhi mapema baada anajiandaa sasa yuaja. Kuanzia jana usiku tuzungumza na ana hamu, kwa sababu ilikuwa karibu program zetu mbili amezikosa na hapendi. Lakini ametokewa na udhuru ambao siwezi kuutaja hadharani, ni kumwombea Mwenyezi Mungu tu ampe usahali. Amepambazukiwa yuaja, janga hilo limemsimamia lisilokuwa na budi, lakini ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Siwezi ati nilichangaza amepatikana na hivi au kuna hivi kuna hivi, lakini ni mtihani ambao si mdogo. Mwenyezi Mungu atamsahilishia, lakini akipenda Mwenyezi Mungu, kwa kuwa hii dawa bado inaendelea, iko siku atakuja kuikidhi. Na kwa udhuru huo tumemsamehe, na pana shahada zitakazotoka za banati wetu, na bado barnamij iko sehemu ya pili baada ya swala ambayo itakuwa ikiendeshwa na mama zetu. Na billahi alaik, barnamij inapokuja kuna Qur'ani ya mwanafunzi, kuna nashid banati wadogo, lakini sina haja ya kuimaliza. Lakini naona hii barnamij itafinika barnamij hii ya kwanza. Vifungu 19 kuanzia 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, vifungu 10 ambavyo ni ya muhula wa kwanza. Vifungu 10 hivi vya muhula wa pili ninavyoona mimi Itaifinika huu muhula wa kwanza maradufu. Kwa hivyo hili ni jukumu tumewaachia. Sisi tunakomea hapa kwenye barnamij hii ya kwanza. Barnamij ya pili inaongozwa na mama zetu. Kumbuka kuna nasaha nzito nzito sana. Pana nasaha nzito nzito sana zinawahusu nyinyi kina mama. Na kwa kuwa hizi nasaha zimepata kina mama, ni jambo ambalo limepata pahali pake. Hata akisimama muhadhiri yoyote katika wanaume azungumze kuhusu mambo yanayofungamana na wanawake, wallahi pana mengi atayaacha, bali yatafikia pahala kwataka kupigwa mfano, lakini hawezi kupiga mfano. Lakini ikiwa tushaepuka hapa na vifungu ni hivi na madaktari ni wenyewe wanaohusiana na nyinyi, mutapata mambo ambayo yameiva zaidi. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa subra, mukhatimishe. Kwa sababu angalia, Sheikh amesoma hapa, ukianza jambo lolote kwa dalili, innamal a'malu bil khawatimi, amali zote ni khatima. Lile la khatima ndilo zuri zaidi. Na ndipo na fadilatu Sheikh akasema la mwisho ni khitamuhu miskun. Sasa tusubirini vizuri, baada taadiyati salati almaktuba inshallah tutatoa uwanja kwa mama zetu, na nina hakika mutastafidi sana. Tu simamieni watoto vizuri katika masala ya elimu ya sharia. Simamieni watoto vizuri katika masala ya elimu ya sharia. Wallahi, mtoto akihifadhi ilmu shar'i na awe ana nubdha, hata si mswahafu mzima, mswahafu mzima ni mambo mengine, lakini uwe unacho tu kidogo. Angalia fadilatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah bin Baz alayhi rahmatullah, asema mwisho ukikosa katika akili yako, anza idha zulzilatil ard, uhifadhi mpaka suratun Nas. Haya yako katika kitabu chake Qayima, durusun ile al-durusul muhimma li'ammatil umma cha Ibn Baz. Ukikisoma hicho kitabu amekupa mpaka istidraj za kukua kielimu. Kosa katika hifdhi, angalau idha zulzilatil ardh mpaka suratul Fatiha. Hayo ukibebe kitabu kizima, billahi alaikum, walokibeba kitabu kizima ama sehemu katika Qur'ani tukufu, kitabu cha Mwenyezi Mungu ni kizito sana. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Ikiwa uzito wa Qur'ani litavunda vunda jabali na jabali lisagike sagike. Moyo wa mwanadamu ni mwepesi sana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akausahilisha mpaka moyo wa Mtume Muhammad akaujaza Qur'ani kidogo kidogo kwa hikma hii. Lidhalika alokibeba kitabu cha Mwenyezi Mungu ana uzito wa kihakika na hawezi kufeli pahala popote, guarantee hiyo. Yani au amekibeba kitabu kwa nguvu za wazazi, awe mzazi amleta mwanafunzi au mwanawe madrasa, si kuondosha kero nyumbani, amleta kwa dhati za roho yake na ikhlas. Tungojeni hiyo wakhitamuhu wa fi dhalika falyatanafasil. Jazakumullahu khairal jazaa.
Kisha akaisomesha watu kuwaelimisha, dini akaifundisha, kuitangaza imani. Oh Hanifia, oh Hanifia, oh Hanifia, twaiombea. Twakuomba Rahmani ibariki Hanifia, kuitumikia dini yetu ni Islamia, wafuzu akhira na dunia. Ya Ilahi Mola jalia, tuhifadhie Hanifia. Ya Ilahi